With you in which we were supposed to get to know what this was. Naona Mheshimiwa Jack anasema ndivyo, lakini tunafikiria hiyo itakuwa in the next few days. Mheshimiwa Governor, we were supposed to have formed a secretariat to look at what issues we are going to raise today and flag them out in future. Nashukuru unipe nafasi Manu, namalizia hapo. Mheshimiwa Sifuna, tunakutakia kila la heri. Vile Masanja amesema, esiliwero musiano mutacholi ewe niwe nyiro kusema ohakera wasunga oli mayo usungile ta chosingile bakusema kwa sababu eneo hili limekuwa na watu na wametuambia na wametuakiza, lakini kufikia sasa hatuwezi kuelewa. Tunakushukuru, tunakupenda, welamu amani ukendesi wala sino. Mheshimiwa Jack, yale maneno umekuwa ukisema kwa muda mrefu tunaona yameanza kutumika. Eneki leo mwami wambole wenyu wambole mukhwasi oli wewe no mwami yoyi mukhwasi kwekwe uli khulio. Asante, asante sana Mheshimiwa Oparanya.
Asante.
Wacha tuseme jina tafadhali, kile nimeshika kidogo.
Nasema mimi jina langu naitwa Peter Wanjala Palanga. Mimi ni MCA kule Nakuru, Nakuru County, Olkaria Ward. Asante.
Hamjambo, mimi ni Kaka Mayo Masagi, incoming MCA Kiwani Ward. Asante.
Hamjambo, hamjambo tena. Nimefurahi kuona wageni. Ningependa kuwajulisheni wale wageni ambao tuko nao hapa. Mimi naitwa Moshi Mweupe Loading, si ndio? Mna note. Ningeanza kuanza na mama hapa, anaitwa Lilian Natembeya. Yeye ndiye mwenye tumaini. Huyu anaitwa Brian Lishenga, waziri wetu kutoka Kakamega, anawania kiti ya useneta huko. Bwana Odulo Odilo ni spika wa County Assembly ya Busia na pia kuna maono ya kuwania kiti ya ugavana cha Busia. Yule pale mwisho anaitwa Simiyu Hadi Nyongesa, ndugu yake anataka kuwa gavana kule Bungoma. Alafu hapa tunamjua huyu anaitwa Jack Wanami Amboka, si ndio? Yeye ni mbunge wetu wa Bumula. Eh? Sivyo? Sivyo. Hao wote wataongea. Huyu mnamjua, sio? Anaitwa nani? Godfrey Osotsi ambaye seneta kutoka wapi? Vihiga, si ndio? Na former deputy party leader wa chama cha ODM. Na yule anaitwa nani? Anaitwa Kwena, ndio? Hapo Kwena Mjini. Anaitwa Majimbo kutoka wapi? Kabuchai ya Bungoma. Sasa watu wetu, sisi leo tumekutana. Unaona? Hoja. Mbona hajajitambua yeye mwenyewe, mimi namjua. So leo tumekuwa na hao wageni wamekuja, na pia tuko na viongozi wetu hapa wa county, akiwemo na MCA wetu wako hapa. Tuliita huu mkutano ili tujadiliane. Jana tulikutana kwa mazishi. Tafadhali vijana hapo nyuma, kelele kidogo. Tunawapatia heshima kuja kusikiza viongozi ama namna gani? Wakati tulikuwa kwa mazishi ya ndugu wa Mheshimiwa Jack Wamboka kule Bumula, tukakubaliana kwamba tutakuja hapa tuongee masuala machache kuhusu mambo ya siasa na hatima ya jamii yetu ya pande ya magharibi.
Tumeanza kupanga siasa yetu, na leo tumeongea na tukasema kwamba wewe niweze kelenda hapo nyuma. Tumekubaliana kwamba wakati tunaanza safari lazima tuanze na watu wetu. Tuko pamoja hapo? Tumepanga kwamba tarehe 25 Jumamosi tutakuwa na mikutano hapa Trans Nzoia. Tutatembea alafu tufanye mkutano mmoja alikuwa na meza mkutano kubwa hapa Kitale. Na mimi nataka watu wetu tukuje kwa wingi kabisa. Alafu tarehe 26 tutaenda Bungoma, kitu kama homecoming, si ndio? Tutakuwa na jamii yote, viongozi wetu wote wa jamii ya Waluhya, Council of Elders zote, vijana wetu, viongozi wa different organizations wote tutafika kule Bungoma. Maana hii team imetembea katika kaunti zote za Western, walikuwa Kakamega, walikuwa Vihiga, walikuwa Busia, ilikuwa imebaki Trans Nzoia na Bungoma. Sasa Bungoma ndio itakuwa mahali pa mwisho, na hapo ndio sasa wazee wetu pia watatoa baraka zao wakati safari inaanza. Hapo ni sawa sawa? Watembea hawa ndugu zetu Pate tukianza safari. Tukishamaliza hiyo sasa, tutaenda kufanya mikutano kwa kila constituency huku Western. Tutakuwa tumewachia Sifuna ameenda abakajira kuwayata leko kura nengo kuona kule ulinda Lukomba. Sasa yeye akienda kule Nairobi, akienda wapi kule kwenda kuwaya huko kwenda kule Taita wapi, sisi tutatembea katika constituency zote 38 za Western, zote 38. Maana sisi kama jamii tuko na aibu moja, ambapo wakati tunasema nataka mabadiliko, viongozi wetu wote wale wamechaguliwa, constituency wote, ma MP wote wako kwa Kasongo huko. Tunataka kwenda kule kuonyesha kwamba wananchi wako pande hii na wako pande hii. Wale ambao wako tayari kuumia na wananchi na kutembea na wananchi wajoin sisi. Na yule ambaye hatakuja abaki kule kwa Kasongo, tukutane baadaye. Kama namna gani? Maana sasa siasa ya ukora na ujanja ujanja, hakuna kulia kulia mpaka dakika ya mwisho ndio ukuje, arame na keka wao juu. Sasa wakulima ni rome, bosi balime liro. Hawezi ngoja sio kulima liro ya kupa le kukubuza kwa ngene tawe. Lazima lirome na wao, si ndio? Sasa hayo ndio tumeongea. Kuna mengine mengi ambayo tumeongea, ile mambo ya nyumba yetu vile tunapanga tutakuja kuwatangazia. Maana tumesema 2027 tunaenda kupiga kura kwa nyumba moja kwa chama moja. Tumeelewana? Tutakuwa na chama chetu pande hii ya magharibi, tutakuwa kwa chama moja. Hatutaki watu walete fitina. Maana hii Western umekuwa na viongozi ambao hawataki mwananchi wa kawaida ainuke. Hiyo siasa ya kitambo ya kuangalia kiongozi na mwananchi anaumia, hiyo siasa inakwisha 2027. Kuna watu wanaamini lazima wao wakuwe viongozi, hata wasipokuwa viongozi, ati mwingine hawezi kuwa kiongozi. Hiyo siasa hiyo ya uchaguzi hiyo, tunafanya nini? Tunasema nini? Tunasema nini? Na nyinyi mshike kura. Kuanzia kesho tunafanya mobile registration. Unaelewana? Mwenye hana kitambulisho utauliza, tunaleta watu kutoa kitambulisho mahali unaishi hapo. Na kama kutakuwa na challenge, una document fulani, sema mara moja, kama na sina birth certificate, sina hii, tukupatie hata kama ni affidavit ya lawyer aende nayo. Kila mtu apate kitambulisho, kila mtu achukue kura. Kama namna gani? Museme tu sisi ni Sifuna na una kura, atapita namna gani? Lazima ukuwe na kura kwanza, ama namna gani? Sasa mwaka wa 27 hatupigi kura ya makelele. Itakuwa tu quiet, lakini wataona bomu wakati matokeo yatatangazwa. Kenya itakuwa imebadilika na imebadilika, maana hatuwezi kuendelea kuishi namna hiyo. So kabla sijamwamsha Mheshimiwa Sifuna awasalimu kidogo, nitaamsha wenzangu, kila mtu aseme neno moja moja, si ndio? Kwa dakika moja mimi sitakaa chini, nitaanza na Bwana Lishenga haraka haraka, dakika moja moja, alafu tumalize. Maana giza inaingia.
Sawa. Haya, abami beru, Your Excellency Governor, Your Excellency Incoming President Edwin Watenya Sifuna, nende bana beru bosi ba Trans Nzoia, mirembe. Lira lyanje bananga Dr. Brian Lishenga, nikiwa coordinator wa Linda Mwananchi Kakamega County.
Nimekuja hapa mjue ya kwamba Kakamega inasema sisi ndio Sifuna. Umeelewa vile tunasema? Kakamega inasema sisi ndio nani? Sifuna. Hiyo ndio kazi yangu hapa leo kama coordinator wa Linda Mwananchi Kakamega. Tunasimama nyuma ya kijana wetu Edwin Watenya Sifuna na gavana wetu George Natembeya Ichirishi ya Baluhya, si ndio? Ndio.
Rais wetu mtarajiwa, gavana wetu mpendwa, viongozi, watu wa Trans Nzoia, Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati Mungu ni mwema. Mimi kwa majina naitwa Wafula Odilo, mimi ni spika wa kaunti yetu ya Busia, na tumekuja kusimama na mtoto wetu. Ama nyinyi mnasimama na nani? Si kila kitu inaanzia nyumbani. Kutoka Trans Nzoia mpaka Bungoma mpaka Busia mpaka Kakamega. Tukiongea na lugha moja watu watatuheshimu. Mungu awabariki, asanteni.
Watu wa Trans Nzoia, Bwana asifiwe. Tusalamiane kidogo. Ndio mimi niko kwa Mkwasi, bibi yangu huyu ndiye alijibu. Ni kukosa nao na wolela Mkwasi. Ndio Mkwasi. Mimi naitwa Wanami Wamboka, mbunge wa Bumula. Mimi ndiye Sifuna. Na nyinyi ni nani? Sifuna. Unajua Ruto tumelima yeye mpaka mwili imekonda, masikio haisikii. Sasa mkisema nataka mseme hii watu wa Citizen wafikishie yeye. Mimi ni Sifuna. Nyinyi ni nani? Sifuna. Ijaingia. Nyinyi ndio nani? Sifuna. Jambo la kwanza, huyu Manate Komando solid man, tumeelewana, yeye ndiye anashirikisha kampeni yote ya Western Province ya Waluhya. Mnakubaliana na hiyo? Hapana, kuma mpendi Natembeya. Mnakubaliana na hiyo? Sisi tumesema Natembeya sasa hapa kwetu yeye ndio king. Mahali akisimama Musalia yuko, Wetangula yuko, sisi tunatambua tu yeye. Yeye ndio ako juu ya hao. Mnakubaliana na hiyo? Mmesimama na Nate? Na tunataka hiyo maneno tumeweka hiyo tarehe 25 hapa Trans Nzoia, Kenya ijue watu wa Trans Nzoia wameamua. Tarehe 26 tumekuwa na viongozi walio wengi, tumekuwa na Masinde Muliro, Wamalwa kijana, lakini tarehe 26 tutakuwa tunawapatia Wakenya kiongozi wa Waluhya of all generations, anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Mmekubaliana na hiyo? Mmekubaliana na hiyo? Ama hamko tayari? Huyu Sifuna ndiye akuwe rais, lazima mpatie ma MCA. Sasa kuanzia leo yule MCA hayuko na Nate hapa, hayuko na Sifuna. Huyo MCA aenda wapi? Yule mbunge hapa Western Province, tunasema chairman wetu hapa Western Province anaitwa George, anaitwa George. Yule mtu hayuko na Nate hapa, kuanzia Vihiga tuko hapa na Omwami Osotsi, kuanzia Vihiga yule mbunge hayuko na Natembeya hapa, aenda wapi? Na hapo tunataka msaidie. Hamwezi ambia Sifuna aende kwa rais na hana wabunge. Nani atatetea ajenda yake bunge? Lazima Sifuna akwe na nani? Mayekola bana bene ngenda ebungome ye. Omwana karere mukumwenye kumulayi sana. Bali noroba Sifuna hoyo kobalengo. Oyaya hoyo kobalengo. Tengia hari. Tengia hari. Khwimbekho. Noroba Sifuna hoyo kobalengo. Oyaya. Mwamanyile bandu benya khubakobalengo Trans
Mulana. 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 Haya. Aho sawa. Mwisho. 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 Nataka niambie Kenya mzima leo tukiwa kwa gavana hapa ambaye ana coordinate campaign yetu hapo. Si tumeamua kama watu wa Western Province tunaunga Edwin Watenya Sifuna kwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hapo tumekubaliana? Tumekubaliana? Na sisi tuko na chama. Sisi tuko na nini? Chama. Hiyo ndaachia chairman wetu Natembeya, amemwambia iko white smoke, atasema. Tuko na president na tuko na deputy. Na tunasema leo. Leo tunasema mambo ya president peke yake. Lakini hata deputy tuko naye. Deputy wa rais wa Kenya pia tuko naye. Lakini hapa leo nataka kuwatangazia, ukiwa Mluhya, Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, mnasema nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mapinga Sifuna hoyoko balengo.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ni mbunge wa Kabuchai toka huko chini Bungoma. Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya rafiki yangu sana. Jambo moja nikae chini. Sisi sasa kama Linda Mwananchi, sisi sasa kama Linda Mwananchi tumeamua kwamba next year 2020 sisi kama Linda Mwananchi tuko na presidential candidate anaitwa Edwin Sifuna. Tuko pia na running mate wetu. Sasa sisi tumeamua tunaenda mbele. Ile nataka kuwauliza tu nyinyi wote ambaye mko hapa, murebeko ekhafu ya purananga ine eri bunyala bwachenjamo. Sasa kama mnataka Mheshimiwa Edwin Sifuna apate George Natembeya vizuri, wachilia Natembeya atembee atupange, nyinyi watu wa Trans Nzoia rudisha Natembeya bila kusitasita. Mwezi not hamupatishi, si ndio? George wamesema wapatishi. Sewe Kabuchai nechilano khubasimako nende omwami Edwin Sifuna. Heshima yangu uko nayo, heshima yangu mwami Edwin uko nayo. Maombi yangu kwa Mungu naombea wewe. Mama yangu hapo 82 years akishika rosari huwa anakuombea wewe, na huyu Mungu hawezi sahau sala za wakina mama. Na yule mwenye hayuko na anatembea na Sifuna nyumbani. Tuambie mtu anaitwa Kasongo, mtu anaitwa Kasongo, mtu anaitwa Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 huyu George Natembeya atachukua basi ya Sisoti hapa Trans Nzoia, watu waingie kwa basi, swearing in ya George Edwin Sifuna kama rais wa nchi hii.
Watu wa Trans Nzoia, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione salamu. Asante sana. Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga. Mnajua tumeshinda siku ya leo hapa kwa gavana Natembeya. Tumekula kuku, tumekula ugali, lakini tumeongea mambo muhimu. Tafadhali, kelele hapo. Lakini tumeongea mambo muhimu 10 hours, na mnajua kama ile white smoke Ikitoka ndio inamaanisha mambo imekuwa sawa. Leo nataka kuwatangazia tumekuwa na white smoke. White smoke ya kwanza inasema leo hii kwa boma ya gavana Natembeya, Mheshimiwa Gavana Natembeya amesema atasimama kidete kwa hali na mali nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Moshi ya pili tumesema la moshi ya pili tumesema safari ya kwenda Ikulu imeanzia hapa kwa boma ya Mheshimiwa Gavana Natembeya. Moshi ya tatu inasema iko chama inakuja, chama nyumba yetu, ambayo itaweka Linda Mwananchi na sisi wote pamoja kwenda mbele. Na tunasema hivi, sisi tarehe 25 tunakuja hapa Kitale kwa mikutano na tunaleta timu kubwa ya Linda Mwananchi na viongozi wote wa magharibi kusema tumeanza safari yetu. Alafu siku inayofuata tarehe 26 tunamalizia kule Bungoma ambapo tutafanya mkutano mkubwa. Tumeelewana hapo? Na tunataka kuambia Kasongo, wakati Sifuna nyota yake imeonekana inaenda juu, amekalisha viongozi wa Luhya pale State House, anawaambia kwamba wakuje hapa watembee na magunia ya pesa, wakiambia nyinyi kwamba Sifuna bado wako na umri mdogo, Sifuna hana pesa, ati wanatembea kwa vitu. Ngoja vijana, ngoja tafadhali, ngoja. Wanaambia watu ati wanafanya empowerment. Hiyo empowerment wakikuja wanachukua vijana wetu wa bodaboda wanawakalisha siku mzima, alafu wanakuja na mandege machopa ambao wamelipia mamilioni, wanakuja wanapatia pesa kidogo kidogo hapa shilingi 200. Ama wanaweka wamama wanasema empowerment, na njia yao ni kutafuta nafasi ya kuongea na nyinyi. Sisi tumesema kuanzia leo, na nataka mnisikize vizuri. Munasikia vizuri? Munasikia vizuri? Kuanzia leo mkisikia wameitisha empowerment yoyote na wakuje hapo wachange pesa, wana mtindo wa kutumia nyinyi ati empowerment. Wanakuja na pesa, wanasema tumewacha milioni 10, alafu wanabeba hiyo pesa wanaenda nayo, wanasema watawapatia baadaye. Sisi tumeambia bodaboda, wamama wakikuja empowerment, hiyo ni pesa yenu, ushuru ambao wameiba, SHA ambayo wameiba, housing levy ambao wameiba. Wakikuja muambie hamtoki hapa kabla hamjagawa hii pesa. Tumeelewana? Nataka mfanye kama wale vijana walikuyani walifanya, walifungia hao wajamaa wetana watu wake mpaka wagawe pesa. Mtafanya hivyo? Hebu nione mikono wale wanasema watafanya hivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutarudi tena.
Asante, asante sana. Tulia, tulia hapo nyuma, hapo kwa gari, hapo kwa gari tulieni. Vijana, vijana oye, vijana oye. Nikisema harambee, sema one time. Vijana oye, harambee, harambee, harambee. Karibu Mheshimiwa Sifuna.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Gavana Natembeya. Najua giza imeingia, lakini nataka kujua mnaniona vizuri huku juu, mnaniona vizuri pande hii, mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani?
Kwa sababu ya muda nitakuwa mfupi sana. Tumekuwa hapa na hao viongozi kwa mkutano ambao umetuchukua masaa 10 tangu tuingie hapa asubuhi. Nataka nichukue fursa hii nishukuru Mama County First Lady wetu kwa kutukaribisha katika boma hili. Chakula tumekula, tuko sawa. Asante sana. Nataka nishukuru Gavana Mheshimiwa Natembeya kwa sababu hapa Western walikuwa wanasema kuna kasumba ati viongozi hawawezi kuketi pamoja wazungumze mambo ambayo yalikuwa imeshinda wale wengine, tumeimaliza na siku moja. Nataka nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa wewe kuamua kwamba hiki kikosi chetu cha Linda Mwananchi lazima tuende mpaka mwisho ili tuweze kukomboa taifa hili la Kenya. Huyu Mheshimiwa Natembeya, ngoja tu, huyu Mheshimiwa Natembeya, nataka niombe watu wa Trans Nzoia, tulia tu, nataka niombe watu wa Trans Nzoia, nataka mjue mimi Sifuna namuhitaji huyu Mheshimiwa George Natembeya, namuhitaji huyu Mheshimiwa George Natembeya katika safari ambayo iko mbele. Kwa hivyo kazi ya hapa mimi nataka nyinyi mumalizie huyu Mheshimiwa George Natembeya. Wangapi watapatia yeye tano fresh, tano tena, tano tena, tano tena, tano tena? Hao viongozi wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Jack Wamboka, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, Mheshimiwa Brayo, Mheshimiwa Dilo kutoka Busia, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, I cannot thank you enough. Mimi ile kitu nataka kusema, mimi sitawaangusha. Mimi sitawaangusha. Wakati ambapo uko na watu serious kama hawa, wamewacha kazi zao, wakae na sisi tuzungumze mambo ya nchi, hawezi kuangusha hawa watu wazito wamekaa hapa. Mheshimiwa Natembeya, asante sana, Mungu akubariki, na mimi sitakuangusha hata siku moja. Jambo la mwisho, tumekubaliana kwamba tunataka tukuje nyumbani. Mimi nimetembea Kenya hii nzima, tulianza kule Busia, tumeenda Nakuru, tumekuwa Mombasa, tumekuwa Kajiado, tumekuwa kule Narok, tumeenda kila mahali, sehemu zote za Kenya. Wanatuambia wanataka mabadiliko katika uongozi. Huko yote hakuna kura ya Kasongo. Hapa Kitale nataka nisikie, hapa kuna kura ya Kasongo? Kitale mnasemaje? Trans Nzoia mnasemaje? Nataka mseme asikie. Trans Nzoia mnasemaje? Asanteni sana. Kwa hivyo tukikuja hapa tarehe 25 mwezi huu, tunakuja kuongea na nyinyi, mtuambie jinsi ambavyo mnataka tufanye. Tumalize hapa Kitale na Trans Nzoia, tuingie Bungoma tarehe 26, tufanye mkutano mkubwa pale Post Ground. Mkiniambia niende Nairobi nitangaze, nitatoka Bungoma niende Nairobi na nitangaze. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Sasa Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Natembeya, sisi mama kaunti, ngoja tulia tu. Mama kaunti alikuwa ametukorogea ugali kidogo na kuku kienyeji tumekula, si ndio? Sasa hawa vijana wamefika hapa pia nataka wapate ugali na kuku kienyeji. Sio? Asante, asante. Kwa sababu muda umeenda, tutakuletea kitu na hawa vijana pia wakule ugali, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi hapa tarehe 25. Wanasema ukuje ufunge, ukuje ufunge. Natembea kuja ufunge, si ndio? Komando mwenyewe kuja ufunge basi. Asante sana, asante, asante, asante Mheshimiwa Sifuna. Mwalimu utashika hii kitu. Tulia, tulia bwana, tulia, tulia, tulia. Hebu tulia.